Frank, mambo.
Mnaingia muda gani? Mlango kwa kwaza.
Nilikuwa nimekuwaza ndo nimeingia.
Vipi, mbona usiku?
Nilikuwa nimekuja kwa daktari.
Daktari?
Nimeamua tu nije muda huu ndo nimepata nafasi. Asante, basi naomba nisindikize.
Sawa.
Hamjambo wanafunzi? Leo tunaenda kujifunza aina za fasihi. Nani anaelewa maana ya fasihi?
Achana na
Fasihi. Fasihi ni majani ya mgomba yaliyopitia huku chini.
Unaweza kukaa, unaweza kukaa.
Mimi basi nimalizie. Mimi malizie basi mwalimu. Unaweza kukaa. Sasa nawaachia ni kama kazi ya nyumbani, mkatafute nini maana ya fasihi. Tumeelewana? Ndio. Hii nawaachia ni kama kazi ya nyumbani. Kesho asubuhi ukifika, mkusanye madaftari ya kuja ofisini.
Sawa.
Sawa?
Sawa mwalimu. Alitiwe kufia.
Habari yako?
Habari yako mama?
Nzuri, kwema?
Kwema sana.
Kwema, lakini si kwema sana. Huyu kijana upita hapa kaingia ndani katubia simu yule, ndio tuko tunamfukuza yule. Kwani mlango umefungwa huo?
Mlango umefungwa.
Da, katubia simu wewe. Tumetoka naye mbali sana. Sana shangaa kama ifika hapa, anaingia ndani na amechukua simu yetu. Sasa itakuwaje salama?
Sawa, samahani jamani ndugu zangu.
Huyu mtoto ni mwanangu, na kuombeni simu yenu mtaipata. Kama kachukua, nitakurejesheni.
Sio kama akachukua, kwa sababu sisi tumetoka naye mtaa wa pili, tumemfukuza na akachukua smartphone ya bro wangu.
Hatuwezi kutoka naye huko kama hajachukua.
Sawa. Na pia kama hajaichukua mimi nitakulipeni.
Sasa mama, hujui kama siku hizi kazi ofisi ziko kwenye simu. Huu muda ambao tuondoka hapa simu yetu sisi tukakae tu, alafu mwizi huyu na hujui sheria kama ya mwizi akamatwe, apigwe. Da.
Nakuombeni, nendeni kisha mtarudi tena hapa.
Sasa bi mkubwa sasa simu kaiba.
Nisikilizeni mimi.
Bro, njoo tuongee, njoo tuzungumze kitu.
Kaizama ndani.
Abu! Abu!
Naam bi mkubwa.
Abu, nipe simu ya watu.
Simu ya watu tena?
Eh.
Mbona mimi sina?
Wale vijana wamekufukuzia nini?
Vijana wapi hao tena?
Wewe kuja nao hapa?
Hapana bi mkubwa, vijana wapi tena?
Wamekufukuza, umeibia simu yao.
Ah, walikuwa wangapi hao bi mkubwa?
Hapa mtaani kote upo peke yako.
Ah, bi mkubwa, uongo bi mkubwa wewe.
Ehe.
Kwa nini?
Tuseme wakuja peke yako ndio unaonekana hapa mtaani.
Hapana bi mkubwa, wewe utakuwa unanienjoy tu washikaji bi mkubwa. Sijaibia bi mkubwa.
Nipe simu ya watu Abu.
Hapana.
Abu.
Sema unajua nini? Njaa. Unajua nina njaa kinoma nini? Yaani njaa kichizi yani. Unajua bwana.
Kwa hiyo mada ya simu nayokuambia hapo una njaa.
Hapana bi mkubwa, njaa mwanao na njaa bi mkubwa.
Nenda chakula ndani kimo, mjinga wewe.
Ya bosi masosi masosi masoto tu.
Ndio unachokijua hicho.
Makuku makuku hapana bi mkubwa, ah bosi. Ya chuma bi mkubwa.
Eh, hapo nafungua popote utavikuta.
Poa bi mkubwa.
Jamani, kuza kwingine mtihani. Tunazaa malazi, tunazaa watoto. Wataniua. Mbona nitakufa siku si zangu jamani? Huyu Abu, Abu, Abu jamani Abu. Kashani tosha.
Wa vipi hapo?
Sawa.
Na una ile? Bro, tutakutana.
Abu mwanangu.
Na mama.
Mwanangu ni mwizi. Mwanangu mvuta bangi.
Ndio mama.
Mwanangu na wasiwasi na sijui kama na pombe hunywi. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ndio mama, ila mimi mama sasa hivi nishaacha kabisa, nisifanyi tena, ni mambo yale ya kiununi. Hayapo kabisa. Ni sasa hivi mimi mama nimekuwa mtiifu, ni masomo tu kwangu mimi. Mambo yangu tu ya kawaida kabisa.
Abu, tabia uliokuwa nayo acha. Wewe bado mtoto sana.
Kweli mama.
Acha.
Kweli ila nishaacha mama. Sinayo tena, ni sasa hivi nishaipoteza kabisa, nishaitupa huko mbali. Yaani niko mimi kama mimi tu sasa hivi.
Sawa?
Nimeacha.
Kama umeacha nitakuona.
Kweli mama.
Kama umeacha nitakuona.
Yaani sasa hivi mimi mama mambo yangu masomo tu skuli.
Afadhali nilipokuona kujikuta kwani kutoka na bwanangu.
Bwana gani?
Bwana gani mjini?
Simjui.
Mwingine nasikia kila sehemu unapopita, oh, bwana wako anatoka na Faima, bwana wako anatoka na Faima.
Kwanza taratibu, mimi sina shida bwanako. Kwanza bwanako wenyewe anavuta mabangi, alafu mimi mambo hayo sipendi. Kwa ongea na bwanako mimi anihusu.
Mimi juzi nilipigika.
Oya. Bwana mwana wachana naye huko.
Nilipigika, mimi nakwambia juzi nimepigika, vitu really.
Sio kama hivyo mwana.
Mwanangu nimepigwa mabapa huko.
Hamna kwa kumi yangu.
Ah, wa, kitengo namba 45 basi aheshimiwe hapo basi.
Au sio? Chuma uhakika.
Ah.
Kawaida tu uhakika.
Oya, alafu oya nasikia wewe hapo kati nimeona kwa kitu kile kitamu kishenzi ile kidude babu.
Kala hawa.
Basi
Usiku tu kama Oya, yeye sio nikwambia ndio wewe.
Wa. Ah, wewe hapo njoo. Njoo njoo.
Oya mjoo, oya njoo.
Wa, hapo njoo hata dharau.
Oya njoo.
Wa. Wa,
Wewe unataka nigiza kirembo yani.
wa. Sikiliza mwanangu dogo, unajua dadamu sisi tunamgharamia. Wa, unasikia kwanza?
Na vile yule sasa kumkamata tena naye wewe wewe tembea naye wewe mrembo.
Wa, dadamu tunamgharamia. Wa, tena nao dadamu hawezi kutafuta brand wewe.
Hebu tazama.
Unajikuta kule ndo sasa kwa vipi?
Yule sasa tena naye.
Wa, unatuzingua, unatuzingua.
Yaani mnyanyua. Hebu sikia. Hebu sikia. Hebu njoo.
Simama simama kwa simama kwa.
Yaani mimi nakwambia siku zote wewe ndio bisi tangu sitembee naye wewe Zuchu wewe mrembo. Wewe hata nikiza kitu kabisa.
Potea, potea mwanangu.
Basta.
Wewe.